Tuangalie sasa makala yetu ya kila Jumatano ambapo wakulima siku hizi wanawekeza katika mbinu za kisasa zitakazowakinga dhidi ya hasara inayosababishwa na mabadiliko ya hali ya hewa. Mojawapo ya mbinu hizo ni kilimo hifadhi ambacho kimeenziwa hasa na wakulima kutoka maeneo kame humu nchini. Mwanahabari wetu Denis Otieno anatudokezea mengi kuhusu mbinu hii kwenye makala ya Kilimo Biashara.
Kilomita chache kutoka mji wa Athi River, kaunti ya Machakos, shamba la Ozquest limenawiri. Tunawasili hapa na kumpata David Naftali, msimamizi wa shamba hili lililoanzishwa mwaka 2011 na raia kutoka Australia Stuart Baden. Tunawapata katika harakati ya kuvuna zao la pojo ambalo limekuzwa kupitia njia ya kilimo hifadhi.
Katika sehemu nyingi humu nchini ambazo ni kame, watu wanapanda chakula lakini wapati chochote. Ama watu wameacha mashamba yao wanaenda kuishi mijini wakisema kwa mashamba yetu hatuwezi pata chochote sababu hizo sehemu ni kame sana.
Kilimo hifadhi ni mfumo wa kilimo ambao unahusisha matumizi ya rasilimali chache kwa uangalifu ili kuzalisha faida kubwa bila kuharibu rasilimali hiyo. Kwa mujibu wa David, kilimo hiki huzingatia vipengee vinne kama anavyotujulisha.
Ambao kwanza tunasema ni controlled traffic, yani mashine zako zinatumia njia moja zikiingia kwa shamba. Kuna kitu ambayo tunaita weed control, una make sure kwa shamba lako hauna kwekwe hata kidogo. Na pia tunasema kuna kitu tunaita minimum tillage, ile kupindua mchanga wako kila wakati. Wakati unapindua mchanga una expose unyevu kwa jua na unapoteza yote. Na ya nne tunasema una maintain soil cover.
Mashine hizi za kuvuna pojo ni thibitisho la uwekezaji katika teknolojia ya kisasa katika shamba hili la ukubwa wa ekari 2750. Kwa kuwa David na kikosi chake wana ujuzi wa kupanda nafaka katika sehemu kame, wameweza kukuza aina mbalimbali za mimea kama pojo, ngano, kunde na mtama. Hata hivyo, mfumo huu wa kilimo una changamoto aina yake.
Ingine kuna ndege ambao wanakuja na wanakula chakula ambacho tumepanda, na ni ngumu kuwazuia sababu huwezi weka dawa kuwaua, ni labda uweke watu wafukuze, lakini shamba ni kubwa. Changamoto ingine ile tunasema unpredictable weather.
Denis Otieno, Runinga ya Citizen.